Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila tamassuki bidini lislam waja'alana almuslimina min baini alanam. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falhamdulillahi ala ni'mati liman walislam. Walhamdulillahi alladhi ja'alna ummatan wasatan shuhadaa ala nnas fi yawmin la yunfa'u fihi malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman ma damat al-ardu was samawat. Amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala takunanna minal ladhina kadhabu biayati llahi fatakuna minal khasirin. Wa qala aidan jalla shanu wama alhayatu ad-dunya illa la'ibun wa lahwun wa ladaru al-akhiratu khairun lilladhina yattaqun afala taqilun. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wa sallam الحديث عن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان الناس يعودون داود ويظنون أن به مرضا وما به إلا شدة خوف من الله تعالى. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول حبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam na wapenzi watazamaji wa Mwaisha Khairat, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ni kuitafuta mojawapo miongoni mwa fursa ambazo kwamba ni njema katika ulimwengu wetu kama huu, na vile vile kuitafuta fursa ambayo kwamba itakuwa ni njema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zama tutapokwenda kukutana naye. Na nimetuma sala na salamu kumlekezea Bwana Mtume, yeye, jamaa zake na masahaba zake na kila yule alomwandama mpaka dini ikafikia upeo wa pale ilipo. Ama baada ya hayo, tulitoa ahadi kule nyuma, wakati ambao kwamba tumetoa clip moja tuliyokuwa tumeizungumzia tembo na madhara yake. Tukasema tutakuja kuizungumzia tembo na madhara yake katika sehemu ya pili, kwani ile tuliipatia mpaka kichwa kwamba ni tembo na madhara yake katika sehemu ya mwanzo. Ama leo hii tutaenda tujaribu kutaka kuitoka sehemu ya pili na kuifikia, tuone penye tutaifikia. Ndugu zangu katika iman, viumbe ambao kwamba sote tunatembea katika ardhi kama hii, sote ni tukubaliane kwamba hakuna kitabu hata kimoja ambacho kwamba kimehalalisha tembo.
wala hakuna kitabu ambacho kwamba kinaunga mkono kutokamana na tukio la watu wanwe tembo wala watu wawe walevi. Ila ndugu zangu wapendwa binadamu na wapendwa Waislamu au na wapendwa wale ambao kwamba ni viumbe ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba na amewaweka katika ardhi hii, leo hii tunapenda tuelezane ya kwamba ama katika unywaji tembo humpelekea mtu unywaji wa tembo wa mfululizo mpaka akapewa jina, mtu yule akaitwa ni mlevi, na mtu hataitwa mlevi isipokuwa atakuwa na tabia ya kunywa tembo inayoendelea, na tabia ya kunywa tembo kwa kuendelea humpelekea mtu akawa ni mwenye kudharauliwa. Hudharauliwa ni watu makamo yake, hudharauliwa ni watu waliompita, hudharauliwa ni watu mpaka ambao kwamba amewapita yeye. Pia hudharauliwa, dharau hizi huenda mpaka akamdharau ahali yake, na hata watoto nao huenda wakamdharau. Mtu huyu kiufupi hukosa heshima mbele ya watu. Kwa sababu gani? Lolote atakalotoa labda ni wazo au ni fikra, watu wataibeba, mwisho atakapowapa mgongo atasemekana ni mlevi tu wa kawaida huyu. Hivyo ulevi unapelekea mpaka heshima ya mtu inaenda kupungua. Ama tukiachia hapo, sifa ya mlevi, sifa moja ya kwamba eti mtu huyu anaitwa ni mlevi, kuna baadhi husukumwa wakawa ni walevi, na maskini kutokamana na sababu hii au nyingine, wakaona labda baada ya kwamba amekwazika, amekasirika, hana raha, ameumia, basi akakuta mahala pekee pa kumuondolee mawazo yale, stress zile, matatizo yale, au na mazito yaliyoko katika moyo wake, yeye mazito haya akayataka kwenda kuyatoa klabu. La, hujatoa matatizo, bali baada ya kwamba umeshalewa, alkoholi iko ndani yako, inafanya kazi katika mwili wako. Zama zile utakwenda utalewa mpaka alafu maliza tembo lako, ukija ukilala, ukipambaukiwa usingizi umeisha. Baada ya kuisha usingizi ule uchovu utakaosikia sasa, itakuwa haujaondoa tatizo, bali umeongeza tatizo juu ya tatizo. Ndugu zangu katika imani, tutoke katika sehemu kama hizo ili tuelekee katika sehemu ambazo kwamba Allah anatuitia tukaweze kuipata nafuu mbele yake, kwani dawa ya stress au kuyatoa mazito haya yote tuweze kumuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akipata matatizo hufanya nini? Akiwa akikwazika na maneno hufanya nini? Akiwa na mazito katika roho yake hufanya nini? Yote moja kwa moja tunakimbia katika swala na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ambaye kwamba anaweza kutatua matatizo, wala si tembo au ulevi wa aina yoyote kwamba unaweza kutatua matatizo yetu. Ndugu zangu katika imani, ulevi hautatui isipokuwa ulevi una unyanyapaa, kwa sababu umemuoa mtoto wa watu, yeye ndo atakuja kufua mikojo, yeye ndo atakuja kufua magodoro, yeye ndiye ambaye kwamba atazifua nguo za matope, nguo ambazo kwamba umezinyea. Haya ni matatizo na ni unyanyapaa, ni unyanyapaa. Kama wewe huwezi kabisa kwamba ukubali mwanayo aolewe na mlevi, mbona unakuwa mlevi na una mtoto wa watu? Ndugu zangu katika imani, tujitoe huku. Katika aya ambayo kwamba tumeifungulia maudhui yetu kwa ufupi na uchache wa nasaha ambayo kwamba tumepeana tu kiufupi, yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka mimi na wewe tuyafanye na yale ambayo kwamba tuyeepuke tusiyafanye. Allah anatueleza katika surati Yunus aya nambar 95. Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala takunanna min alladhina kadhabu biayati llah, na wala msiwe enyi binadamu, enyi umati Muhammad, enyi mnaokanyaga wakati huu juu ya hii ardhi, enyi waumini, kwa sababu kila mtu anayodhara dhara ambayo kwamba inampelekea kwamba anakuwa muumini, kwa sababu sote tuna imani kwamba tutakufa, sote tunayo imani kwamba tutakufa, na sote huwa na imani kwamba tunalala, kesho tutaamka. Kama ni kufa basi tutakufa, wakati hatuijui hiyo mipangilio ya kufa ni lini. So enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu, enyi ambao kwamba mnayo dhara ya kwamba nyinyi ni Waislamu, wenye mnajiita Waislamu, basi kwa sifa hiyo tu, wala takunana, wala msiwe minalladhina kadhabu biayati llah, kama wale ambao kwamba walikadhibisha dalili za Allah subhanahu wa ta'ala, Fatakuna min alkhasirin, kisha wakawa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Watu kina nani? Wale ambao kwamba zimewashukia aya na dalili na hadithi ambazo kwamba zimeharamisha hili tembo, lakini wao wakapiga teke dalili, wakapiga teke na hadithi, wakapiga teke na kila lile ambalo kwamba linawalazimisha waachane na hizi tabia, kwa sababu tabia hii au tembo hili ni haramu, wao wakawa lazima ni walewe. Na ni kwa nini anatuambia tusilewe? Sisi acha tulewe. Basi wale ambao kwamba watakuwa wanafanya hivi wapo katika hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman a'rada an dhikri, ama hakika yule ambaye kwamba ataupea nyongo utajo wangu. Utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ayat, ni hizi aya na ni maneno aliyomtuma mtume wake atueleze. Basi yule atakayeyapa nyongo, yule ambaye kwamba imempambaukia kwamba tembo ni haramu na akapa nyongo, akawa bado anapuuzia, anaendelea kufanya hivyo hivyo, Allah anasema atamsahibishia maisha ya dhiki. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika tutamsahibishia maisha ya dhiki. Ndugu zangu, tembo unapolitumia huenda mpaka likapasua mishipa ya damu, huenda mpaka likakupatia heart attack. Tembo husababisha stroke. Ndugu zangu katika imani, tembo hupeleka mbio msukumo wa damu. Tembo huenda likaharibu utendikazi wa moyo. Haya yote ni kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala ameshachukua ahadi, yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu. Allah amesema jambo hili ni uchafu, ni haramu, achaneni nalo. Bwana Mtume akalidhabiti na akaliongea kwamba tuliache. Basi utakapoendelea nalo umeipa nyongo utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sasa ujiandae ya kwamba Allah atakupea maisha ya dhiki. Maisha ya dhiki vipi? Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, wale ambao kwamba wameishi katika hii dunia ila hali wao ni vipofu, waman man kana fi hadhihi a'ma, wale ambao kwamba wataishi katika hii dunia ile hali ya kwamba wao ni vipofu, hawaoni ubaya, hawasikii vibaya kutokamana na yale wanayoyatenda. Mwangalie mlevi wakati anasikia haja ndogo na amelewa, haja yake ndogo anaulizia choo. Mwangalie mlevi, je, anachagua la kuongea? Cha kushangaza ni kwamba mlevi unaweza msikia anamuuliza binti yake au kijana yake, mtoto mdogo anamuuliza, hivi baba, unakumbuka mama yako nilimtongoza lini? Au tulikutana wapi? Au mara ya kwanza nilimpatia wapi? Au nilimuona wapi? Sasa ni masala gani unauliza? Anamuuliza paka mkewe, hivi unanitambua pengine mara ya mwanzo nili. Sasa vitu ovyo ovyo ambavyo havijengi, vitu ambavyo kwamba havileti tija yoyote katika maisha, ni vitu vinaharibu uonekano wa mtu na utanashati wa mtu, vinaharibu mandhari ya mtu, mandhari ya familia. Licha ya kwamba atatukanika tu mlevi pekee, bali hutukanika mpaka bibi ya mlevi, au hutukanika bwana ya mlevi, hutukanika mama ya mlevi, na hutukanika baba ya mlevi, au familia mzima ya mlevi hutukanika. Mnaitwa nyote kwamba hawa ni walevi tu wa kawaida. Ndugu zangu, hili tujitoe, kwa sababu kwa kujiingiza hapa ndo Allah anatusaidishia maisha ya dhiki. Kuna dhiki ya kutuhumiwa na kuna dhiki ambayo kwamba tumejitakia ni nyingine tunapambana nayo. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza maneno ambayo kwamba yote mimi na wewe tunakwazwa tusifanye vitu kama hivi, tujiepushe kando, kwa sababu wote walevi wao wengine wanadhani haya yapo, licha ya kwa etu wapate wapo katika Uislamu, mpaka wale ambao kwamba si Waislamu bado wao dhana yao ni kwamba hili jambo lipo na ulevi lazima watu walewe. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza 59 kuelekea 60 ndani ya surati Yunus, anasema wama dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba yawma alqiyama, na hawadhani wale ambao kwamba wanamzulia Mwenyezi Mungu urongo siku ya Kiyama kwamba kwao itakuwa shida au yatakuwa ni matatizo matupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawaoni, hawafikirii wale ambao kwamba wanamdhania Allah hilo, wameenda kuwadhania mpaka mitume wa Mungu kwamba wamekuwa ni walevi. Wenzetu ambao kwamba si Waislamu wanaenda kutueleza kwamba Nabiullahi Isa kalewa akaitengeza tembo, lakini ukweli ni kwamba hakuna hata katika kitabu chao wanachokitegemea kwamba Nabiullahi Isa amelewa, hakuna kitu kama hicho. Ila kinachokuja ni kwamba Nabiullahi Isa amezichukua zabibu zikakamuliwa, zikatolewa maji kama juisi, kinywaji vile vile tu, alafu pale pale wakakinywa kikiwa fresh vile vile tu, sawa na kwamba uichukue tende uiblend, uitie maziwa na sukari au na njugu, alafu unwa ukitegemea kutia nguvu. Hivi ndivyo ambavyo kwamba alifanya katika harusi wanayoidai wenzetu Nabiullahi Isa. Lakini njo leo wao wakaongeza zabibu, wakatia na vitu baadhi, kisha wakailaza. Baada ya kuilaza ikaanza kuchemka na kufura vile ilivyofura, wakinywa wanalewa. Hivi ndio tembo za ambavyo kwamba mtume wa Mungu hakufanya hivyo. Na kwa kufanya hivyo, wakimzungumzia kwamba mtume wa Mungu kafanya hivi, ni kwamba wamemzulia Allah subhanahu wa ta'ala, amemfunza mtume wake ili afanye hivyo, hivyo watakuwa wamemzulia. Ndugu zangu binadamu, hapo ndipo tunapokosea. Je, tumejipangaje kwenda kukutana na Allah? Na tutambue ya kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la dhu fadlin ala nnas, yeye ni mwingi wa fadhila dhidi ya watu, walakinna aktharahum, lakini wengi kati ya watu, la yashkurun, hawamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tumepewa vingi na vingi na vingi vya halali na vitamu vingi vya halali kwamba tule, lakini sisi hatutosheki mpaka tumkosee Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, ama katika Surat Al-Araf aya 173 mpaka 174 Allah anasema ya kwamba wakadhalika nufassilu al-ayati, na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anafikisha dalili zake na aya zake, la'allahum yarji'un, ili mimi na wewe tuweze kurejea njia iliyokuwa sawa. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyokataza, namna alivyopeana sheria yake, namna alivyopeana njia iliyokuwa sahihi kwamba tuifuate, ili sisi mimi na wewe tuweze kuifuata njia iliyokuwa sawa, ili mimi na wewe tuweze kuona kwamba njia tunayoienda ni uharamu, ili haya tunayoyafanya ni haramu na tunakwazwa kwamba tusifanye haramu, tuweze kuelekea katika halali anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuyafanya haya yote Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza vile vile ndani ya Suratul Araf 178 mpaka 179, anasema ya kwamba walaqad dharana li jahannama kathiran min aljinni wal ins, hakika tumeuandaa moto wa jahannam na watangia wengi kutokamana na binadamu na majini. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo hawazingatii kupitia nyoyo hizo. Amekasirishwa mtu baada ya kwamba alete dhikri, ameudhiwa mtu baada ya kwamba amlilie Allah, yeye anaenda klabu kununua tembo, yeye anaenda klabu kulewa. Baada ya kwamba mmemkasirisha, anaenda klabu akalewe, alafu eti akija awaambie ukweli. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nyoyo hawazingatii kwazo. Walahum ayunun la yubsiruna biha, na wana macho hawauoni ukweli kwamba hili jambo ni haramu. Tembo unapoinywa tu direct hutorokea kwenye akili, kwa sababu akili ndio kifaa muhimu zaidi ambacho kwamba kinaweza kupambanua haki na batili. Basi tembo huelekea kule moja kwa moja kikaivuruge akili, ili akili isitambue tena haki wala batili, na ndipo hapo ambapo tembo linakuwa ni haramu zaidi ya haramu unavyofikiria. Walahum adhanu la yasmauna biha, na wanayo masikio hawasikii haki. Hao ndio binadamu. Ulaika, watu mfano huo, kal an'amu, ni kama wanyama. Allah anasema ulaika, watu mfano huo, kal an'am, ni kama wanyama. Mwenyezi Mungu anasema bal hum adallu, bali wanyama ni bora. Ulaika humul ghafilun, hao ni watu waliojisahau, ni watu walioghafilika. Ila tambua ndugu yangu katika imani, Surat Al-An'am 31 mpaka 32, Allah anasema wama alhayatu dunya illa la'ibun, hayakuwa maisha ya ulimwenguni isipokuwa ni mchezo tu, wala haun, na upuzi tu, wala darul akhira khairun, na nyumba ya akhira ni nyumba bora, na akhira ndiyo bora. Hii dunia si kwamba eti tutembee zigzag tu, tumelewa zigzag. Ukisema eti unatesa, kumbe maskini unateswa wewe. Huwa unasema unatesa, kumbe unateswa wewe. Wama alhayatu dunya illa laibun walahu, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni mchezo na upuzi.
Wala darul akhiratu khairun lilladhina yattaquna afala taqilun, na nyumba ya akhir ni bora dhidi ya wale ambao kwamba wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi hatutaki kuzitumia akili? Hivi hatuoni kwamba kufanya hivyo kumwabudu Allah ndio jambo ambalo kwamba linatakikana? Hivi hatuoni kuzingatia toa na kufuata toa ndio jambo Allah analitaka? Baada ya maneno yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiongea na kuwaweka sawa na kuwaeleza kwamba acheni hivi msifanye, walikuja moja kwa moja mpaka mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakabeta maneno yao na kutaka kujua ule ukweli vile unavyokwenda. Katika Surat Al-Maida aya ya 4 Allah anasema yasalunaka madha uhila lahum, ikiwa tembo haramu, ikiwa bangi haramu, ikiwa shisha haramu, ikiwa brown sugar haramu, ikiwa nini haramu, ikiwa tukifanya hivi haramu, ewe Muhammad, ikiwa kila tunalofanya Muhammad ni haramu. Yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuulizia je, Mwenyezi Mungu sasa ndipo ametuhalalishia kitu gani sisi? Qul, sema e Muhammad, uhilla lakum tayyibat, mumehalalishiwa vitu vizuri vizuri peke yake ambavyo kwamba mkila hamulewi nyinyi, mkila hamkosi adabu, mkila bado mko sawa. Nani alokula ugali akalewa? Nani alokunywa uji akalewa? Nani alokunywa chai akalewa? Sasa hivi ndio vitu ambavyo kwamba viko halali na vingine na vingine na vingine ambavyo kwamba havileweshi. Uhilla lakum at-tayyibat wama alimtum min aljawarih almukallabin, amewahalalishia Mwenyezi Mungu vile vizuri vizuri ambavyo kwamba amewafundisha katika mawindo na amewafundisha katika kuwinda, na nyinyi nanyi mukafundisha wanyama wenu ili waweze kuwawindia vitu kama hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kule mbele akisema, fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni vile ambavyo kwamba mmewindiwa na wanyama wenu. Wadhkuru sma Allah alaihi, na alafu mumtaje Mwenyezi Mungu juu yake, kabla hamjavila mumtaje Mwenyezi Mungu. Angalia, wanamfanyia istihzai Mwenyezi Mungu jalla shanu, eti mtu anachukua chupa ya bia anafungua, alafu baada ya kupiga tama la mwanzo anasema bismillah. Wewe unakunywa tembo na neno bismillah, unatanguliza jina la Allah. Mwingine anauliza iko wapi chapa ya halali katika tembo? Tembo lenyewe lilokuwa ndani ni haramu, unatafuta chapa. Wattaqullaha, na muogope Mwenyezi Mungu. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika imani, sariul hisab, ni mwepesi wa hisabu. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaambiana, na si kwamba sisi tunatoa fatwa, bali tunaambiana ni mambo vile yalivyo, hatutakikani tufanye hivyo. Ma rawahu fil hadith, yaliyopokewa kutokamana na hadithi. Ama fi kitabu 40 an-Nawawi, ama katika kitabu 40 an-Nawawi hadithi namba 9, hadithi namba 9 ambayo kwamba ni hadithi al-Qudusi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imetokamana na Abi Huraira radhi ya Mwenyezi Mungu imwangame Abu Huraira, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume rehma na amani zimfikie, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, tayyibun, ni mzuri. Kwa unapofanya uchafu uchafu wako Mwenyezi Mungu haridhii wala hataki hivyo. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe ni mzuri, la yakbalu illa tayyiban, na Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa uzuri. Imekuja katika maneno ya watu, anakwambia ukimwona mlevi anakojoa wala usimsukume. Kwa sababu gani? Mlevi akikojoa hiyo mikojo yake ataipiga deki mwenyewe na nguo, ataifagia mwenyewe na nguo. Amekojoa alafu mikojo anaibeba na miguu. Wakati tunaambiwa kwamba aktharu al-adhab al-qabr min al-bawl, wingi wa adhabu za kaburini hutokamana na mikojo. Kivipi? Kwa sababu unabeba rashashi, hiyo mikojo unaibeba beba yote unapita nayo. Sasa utapomwona mlevi anakojoa usimsukume. Sasa hapa tu tuambiane, inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu alotukuka ni mzuri na hakubali isipokuwa mambo mazuri. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, amara almu'minina, amewaamrisha wote walioamini, Amewaamrisha watu wote ambao kwamba wanaamini watakufa na wanaamini Mungu yupo, wanaamini mtume yupo, au wanaamini mitume iliyopita yote ilikuwepo, wanaamini wakikosea wataadhibiwa. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, amara almu'minina, amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalin, yale aliyowaamrisha mitume. Faqala taala, muda aliposema Mwenyezi Mungu, ya hayuha rusul, enyi mitume, kulu mina tayyibati, kuleni vizuri vizuri, waamalu saliha, na mfanye yaliyokuwa mema. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu aliotukuka, ya hayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibat au kulu min tayyibati, kuleni vizuri vizuri, ma razaqnakum, vizuri ambavyo kwamba tumewaruzuku. Kuleni vizuri vizuri tulivyo waruzuku. Thumma dhakara rajulu, kisha akataja mtu Bwana Mtume, yutilu safara, mtu ambaye kwamba ametoka safari ndefu, ashatha ghabara, ambaye kwamba amejaa mavumbi, mtu ambaye kwamba ametoka safari ndefu, kachoka, mchafu, amejaa mavumbi, yamudu yadaihi ila sama, kisha anyanyua mikono yake mbinguni, alafu aseme ya Rabbi, ewe Mola wangu, ya Rabbi, ewe Mola wangu. Wa mat'amuhu haram, ila hali vyakula vyake vyote anavyotumia ni haramu. Wa masharabuhu haram, na manywaji yote aliyokuwa akinywa katika msafara yote ni haramu. Wa malbasuhu haram, alafu na mavazi yake ni haramu. Wa ghudhiya biharam, na maisha yake yote ameyapeleka kiharamu haramu hivyo. Fa ana yustajabu lahu, basi vipi Allah mkubalie mtu ambaye kwamba ameishi kwa haramu haramu, mambo unaambiwa ni haramu yote unayafanya, basi unakuta vipi Mungu atakubali? Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa Muslim. Haya yote tunaambiana ili sote turudi katika mstari wa sawa, ndugu yangu katika imani. Imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhi Allah imuangame au iwangame, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume rehma na amani zimfikie, alkhamru, tembo, umul fawahish, ndiye mama wa maovu yote. Tembo ndo mama wa maovu yote. Wa akbarul kabair, na ni dhambi kubwa miongoni mwa yale madhambi makubwa. Waman shariba alkhamra, na yule ambaye kwamba atakunwa tembo, taraka sala, lazima aache swala. Taraka sala, anaacha swala. Wa waqaa ala ummihi wa ammatihi wa khalatihi, kadhalika anawatukanisha mamake, make mdogo mpaka shangazi lake. Rawahu Tabarani, ni hadithi imepokewa na Tabarani. Ndugu zangu katika imani, linapozungumzwa tembo, tuachane na tembo kama lilivyokuwa tembo, tuachane na ulevi kama ulivyokuwa ulevi, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameueleza kwamba sisi tuachane na hiyo tabia, kwa sababu haitujengi, ile inakuvunja.
Wa riwaya Tabarani aidan, na katika mapokezi ambayo kwamba ameyapokea Tabarani, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, daa qila wa qala, achana kuwa mbali zaidi na neno nasikia na kumesemwa. Wa kathrati sual, na maswali mengi. Haya maswali mengi mengi ya kwamba umelewa unakuja kujaji na unakuja kuhukumu mpaka aya, achana nayo. Wa idhaa almal, alafu wa idhaat almal, na kumwayamwaya pesa. Achana na vitu kama hivi, vitu ambavyo kwamba vitakuletea hasara katika maisha, vitu ambavyo kwamba vitakuletea, vitakuvunjia heshima yako, vitaweka kando utu wako. Vitu kama hivi tuachane nazo binadamu. Wa an Adi bin Hatim radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imetokamana hadithi na Adi bin Hatim radhiyallahu, Mwenyezi Mungu imwangame, asema sitatu na ashiyaa tuhbitu al-amal, asema mambo sita ni yenye kuharibu amali njema, mambo sita ni yenye kuharibu amali za mtu. Alishtighalu biuyubi lkhaliq, kujishughulisha na aibu za watu, kujishughulisha na mambo yalofitika ya watu. Wa kaswati lqulubu, na kufaganzi kwa moyo, yani moyo wako umekufa automatic, hutaki kujua wewe. Yani mimi niacheni nilewe bwana, mimi nalewa mpaka siku nife bwana, niacheni nilewe, sina lengine, mimi bibi yangu ni yani umetendwa labda kimapenzi, Mimi niacheni bwana, bibi kaniacha kivyo, bibi wangu ni hii tembo. Mbona usikumbuke kwamba kuna Allah, alafu jifungamanishe na msikiti, alafu jifungamanishe na swala, jifungamanishe na Qur'an, jifungamanishe na dhikri, ili utoke katika matatizo kama haya. Wa hubu dunia, na kuupenda ulimwengu, wa qilatul haya, na kupungukiwa na kuwa huna haya wewe, kwa sababu hakuna mlevi aliyokuwa na haya, hakuna hata mlevi mmoja aliyokuwa na haya. Watula al-amal, alafu na kurefusha mambo na mambo. Wadhalimu la yantah, na dhalimu ambaye kwamba hafikirii kugoma. Rawahu Dailami, ni hadithi iliyopokewa na Dailami. Ama tukimalizia ndugu yangu, imepokewa ni Dailami. Ama tukimalizia katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, Ibn Umar anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie mtume amesema, kana nnasu yauduna Dawuda, walikuwa watu wana wasiwasi mpaka wanaenda kumwangalia Daud, wanamzunguka Daud, wana wasiwasi dhidi ya Daud. Yadhununa anna bihi marad, wanadhania kwamba Daud amepatwa na maradhi au ni mgonjwa Daud. Wama bihi illa shiddatu khawfi min Allahi ta'ala, na haikuwa kwamba alikuwa ni mgonjwa Daud, isipokuwa ni shida tu namna alivyokuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa ni Ibn Asakir. Ndugu zangu katika iman, haya yote tunaambiana ili tuache gonjwa moja tu. Nini? Tuache mvinyo. Imepokewa hadithi tukimalizia na Abu Huraira radhi Allah muangame Abu Huraira. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema kullu muskirin khamru, kila kinacholewesha ni tembo, kila kinacholewesha jua ni tembo. Wa kullu muskirin haram, na kila kinacholewesha ni haramu. Kila kinacholewesha ni tembo na kila tembo ni haramu, au na kila kinacholewesha ni haramu. Kullu muskirin haram, kullu muskirin khamr, kila kinacholewesha ni tembo. Wa kullu muskirin haram, na kila kinacholewesha ni haramu. Wa inna ala Allah, wa inna ala Allahi, na hakika kwa Mwenyezi Mungu, liahadin, imewekwa ahadi, liman shariba muskirati, yule ambaye kwamba atakunywa vileo vya aina yoyote, an yaskiyahu min tina, hakika Mwenyezi Mungu atamnesha kutokamana na tin, ama atamnesha kutokamana na kinywaji ambacho kwamba ni adhaba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay al-khabal, kinaitwa khabal. Khabal ni nini? Arqa ahli nar, jasho ambalo kwamba litakuwa linawadondoka watu wa motoni, ndo tembo ambalo kwamba atalinywa yule ambaye kwamba anadumu kulewa ndani ya hii dunia. Tembo ambalo kwamba atakuwa atalinywa yule mtu ambaye kwamba ni mlevi leo hii duniani, ni jasho la watu wa motoni. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Wa fi riwayati Bukhari wa Muslim, kullu sharabin askara fahuwa haram, kila kinywaji kinacholewesha ni haramu. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na tuepushe na kila lenye gharadhi. Ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu.